Yaani maana yake yule nyoka baada ya kumeza lile jiwe akatafuta sasa namna ya kujipoza kwamba apoe sasa, akanywa yale maji ambayo yanapatikana kwenye lile ziwa wakati yupo kule wapi?
Busokelo.
Busekelo. Baada ya kutua lile sasa yale maji yameingia tumboni, kutafuta sasa sehemu kurupuka kurupuka kule, boom, akaluka manake, si ndio? Baada ya kuruka ndo akaja akadumbukia huku kutua ile yani kishindo kile kishindo ngi, si lazima patatitia kule kutitia sasa ndio likatokea Lake Ngosi. Kama mnavyoona hii ni Mountain Rungwe Nature Forest Reserve.
Mkazi, Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, Mkazi, Mkazi.
Hapa ni Lake Ngosi. Yes, ziwa lenyewe liko nyuma tu hapa kidogo. Kwa hiyo hapa niko na mtaalamu afisa Ya, niko na afisa utalii hapa atakwenda kutuelekeza chanzo cha Lake Ngosi ni nini.
utalii. Lake Ngosi ni ziwa ambalo limetokana na mlipuko wa volkeno. Kwanza neno Ngosi ni neno la Kisafwa.
Ndio.
Lenye maana kwamba kubwa.
Kubwa.
Ehe. Kwa hiyo Lake Ngosi ni ziwa lenye masimulizi ya pande mbili.
Ndio.
Kijiografia lakini na kihistoria, jinsi wenyeji Wasafwa, Wanyakyusa na Wakinga wanaozunguka haya maeneo wanavyoamini kutokea kwake.
Kwa hiyo kuna vyanzo viwili vinavyotupa maana ya Lake Ngosi. Kuna vile vya kijiografia, alafu kuna vya asilia vile ambavyo tunasema kwamba aidha ni vya kitamaduni, Lake Ngosi ilitokana na nini?
Ndio.
Yeah.
Tukianza kwenye masimulizi ya kihistoria au kitamaduni, wanaamini kwamba hili ziwa, Ziwa Ngosi, halikuwepo kwenye hili eneo, kwamba lilihama kutoka sehemu moja kuja eneo hili hapa, kwamba lilipokuwepo huko lilikuwepo katika halmashauri ya wilaya Busokelo.
Busokelo kule Kyela.
Rungwe.
Rungwe.
Ehe, lilikuwepo kule. Na kule inasemekana kwamba ndani ya hili ziwa kulikuwa na nyoka mkubwa mwenye vichwa 12 anaitwa Nyafwila.
Nyafwila vichwa 12 vyote wakati wenzake wana au ndio huyu nyoka. Ah, sawa twende.
Sasa uwepo wa yule nyoka ilikuwa inasababisha madhara tofauti tofauti kwa wananchi wanaozunguka lile ziwa, lakini pamoja hata kwenye mali zao, kwamba shughuli mbalimbali za kibinadamu zilikuwa zinafanyika kwenye lile ziwa, kwenda kuchota maji, kufua, kunywesha mifugo. Kwa hiyo yule Nyafwila yule alikuwa anameza watu, anameza mifugo. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ya kumeza watu na kumeza mifugo, kwamba watu walikuwa wakienda kuchota maji kufanya nini, wanapotea.
Wanapotea.
Ndipo wakaamua sasa wanaita kamati za nini? Kwenye mpira mnaita kamati?
Tunasema kamati za roho mbaya zikaamua kukaa sasa kwamba huyu Au kamati za ufundi ndio.
au kamati za ufundi. Wakaamua sasa walifukuza lile ziwa lisiwepo pale.
Kwa mara ya kwanza ziwa linafukuzwa.
Yes.
Yes. Likafukuzwaje?
Wanatuaminisha kwamba walimtafuta mganga wa kienyeji ama witch doctor kutoka Makete, wilayani Makete.
Ndio.
Kwa baadaye yule mganga wa kienyeji kufika pale, wanasema alitengeneza dawa zake kwa muda wa siku 7. Lakini ndani ya hizo siku 7 wakiwa wamewazuia watu wasiweze kufanya shughuli yoyote kwenye ziwa. Kwa kuamini kwamba ndani ya hizo siku 7 hakuna shughuli yoyote inayofanyika, yule nyoka hatapata chakula cha aina yoyote.
Ndio, maanake watu siku hiyo walikaa ndani.
Wanaendelea shughuli zingine, ila pale hawafiki.
Shughuli za ndani, Ziwani hawafiki.
Ina maana hawaendi kuchota maji wala hawaendi kunywesha mifugo wala hawaendi kufua kwenye lile ziwa.
Sasa
kwa kuamini kwamba yule nyoka atakuwa na njaa, atahisi njaa.
Atakuwa na njaa.
Wakati muda huo huo huyo mganga akiendelea kutengeneza zile dawa zake. Wanasema kwamba alichukua jiwe akalipaka dawa zake hizo akalichoma kwenye moto. Kwa baada ya kulichoma kwenye moto akaliviringisha lile jiwe ndani ya ziwa. Ile kuliviringisha lile jiwe ndani ya ziwa, nyoka yule sasa amekaa kwa muda mrefu bila kula. Kwa hiyo akahisi lile jiwe ni chakula, akameza.
Ni chakula. Nyoka alikuwa mloo sana. Ndio, anakula matofali, anakula majiwe. Ndio.
Kwa hiyo alivyomeza lile jiwe, si lilikuwa la moto, akawa anaungua. Ile kuungua atajipozaje? Ndo akawa anameza yale maji.
Anameza yale maji lakini bado anaendelea kuungua. Ndo akaanza kuondoka sasa kwamba ili eneo sasa sio rafiki kwangu. Akaanza kuondoka kwenye lile eneo. Ndo akaja akatua kwenye ziwa Ngosi. Kwa hiyo kile kishindo cha kutua jinsi amemeza jiwe ndani ndo kutokea kwa hili shimo. Umeelewa? Na yale maji yaliyokuwa ameyameza ndo kuwepo kwa haya maji akayatema.
Ndugu zangu, sisi tumeelewana hapo. Yaani maana yake yule nyoka baada ya kumeza lile jiwe akatafuta sasa namna ya kujipoza kwamba apoe sasa. Akanywa yale maji ambayo yanapatikana kwenye lile ziwa wakati yupo kule wapi?
Busokelo.
Busekelo. Baada ya kutua lile sasa yale maji yameingia tumboni, kutafuta sasa sehemu kurupuka kurupuka kule, boom! Akaruka manake, si ndio? Baada ya kuruka ndo akaja akadumbukia huku. Kutua ile yani kishindo kile kishindo ngi. Si lazima patatitia. Kule kutitia sasa ndio likatokea Lake Ngosi. Baada ya kutokea Lake Ngosi, yale maji sasa yaliyokuwa kwenye tumbo la ile nyoka akayatoa. Kuyatoa ndo tunapata hii ziwa Ngosi. Si ndio?
Iko hivyo.
Hiyo ni tafsiri ya nini?
Hiyo ni tafsiri ya masimulizi.
Masimulizi.
Masimulizi.